Gilly Bonny Online TV.
Asam ni mtafiti kutoka taasisi ya utafiti TAFIRI, kituo cha Kigoma. Katika maadhimisho ya kilele cha wiki ya mazingira, tumekuja na vifaa ambazo zinaonyesha uhifadhi wa mazingira. Hapa tumekuja na nyavu ambazo zinaonyesha nyavu mbalimbali. Tuna nyavu na nyavu ambazo zinaonyesha uharibifu wa mazingira ambazo tunaita nyavu haramu. Hizi nyavu tunaziita haramu kwa sababu zikipotea ndani ya maji zinaharibu samaki. Yaani samaki zinavuna samaki, alafu samaki wanaoza, wanapotea ndani ya maji, hakuna anayefaidi wale samaki. Zile nyavu zinakaa muda mrefu sana ndani ya maji, hata miaka 5 au 10. Zinaendelea kuvuna samaki tu, lakini samaki wanaoza, wanafia huko huko. Kwa tukaona kwamba nyavu za hivyo sio nzuri kwa matumizi ya kwa manufaa ya uvuvi endelevu. Kwa hiyo inakuwa haribifu kwa mazingira kwa sababu zinaharibu mpaka kama kule baharini zinaharibu mpaka corals, kwa sababu zinaenda kunalala kwenye forest, zinakata zile corals, zinaharibu mazalia ya samaki. Alafu kuna nyavu zingine ambazo tunaita nyavu za timba za kokoro ambazo pia tumekuja nazo ambazo zinaharibu mazingira kwa sababu zinaua samaki wadogo, samaki wakubwa mpaka vifaranga vya samaki. Kwa hiyo tukaona kwamba hizo nyavu kama hizo sio nzuri kwa matumizi endelevu, kwa sababu tunataka tuvune kwa kuendelea. Tunavuna leo, kesho na kesho kutwa watu waje wapate wale samaki. Kwa tukaachia na nyavu ambazo ni halali, ambazo tumehalalisha. Ni nyavu zilizotengenezwa kwa uzi, zile za pale. Hizo nyavu tumezihalalisha kwa sababu zinakaa muda mfupi na zikipotea ndani ya maji zinaweza kaoza. Zitakaa muda mfupi alafu zitaoza, alafu zitadecompose, alafu hazitaendelea kuvuna samaki kama hizi nyavu zingine za Manila ambazo tunaita monofilament. Kwa hiyo tukitoka hapa tunaangalia kwa nini tunapiga marufuku hizi nyavu. Kwa sababu zinavuna samaki, zinaendelea na zile zingine, na samaki wanapungua ndani ya ziwa. Kwenye maziwa yetu samaki wamepungua. Imepungua kwa sababu gani? Labda wavuvi wamekuwa wengi na watu wameongezeka, mahitaji ya samaki imekuwa kubwa. Tukawa tunahamasisha watu kwamba sasa tufanyeje? Tuangalie mbadala ambayo inaweza kachukua au ikasaidiana na maziwa yetu. Tukahamasisha watu wafuge samaki. Kwa hiyo tumekuja na samaki wa kufugwa ambao tumeshafanyia utafiti tukaona kwamba wanaweza wakafugika kwa sababu wanaweza kustahimili mazingira mbalimbali. Sio kila samaki anaweza kafugika, lakini kuna samaki ambao wanafugika. Kuna sifa za kufuga samaki. Huyo samaki anatakiwa hawe anaweza kustahimili magonjwa, anaweza kustahimili mazingira mbalimbali ya maji, mabadiliko ya hali ya hewa, na anaweza kala chakula mbalimbali. Ukimlisha chakula cha nyama, nyasi, anaweza kala ili aweze kufugika kwa urahisi. Utafiti uliofanyika onekana samaki aina ya sato na kambale wanaweza kamiti hizo sifa, yanaweza kafikia hizo sifa za kufugika. Kwa hiyo tumekuja na hawa samaki ili watu wahamasike wafuge. Unaweza kufuga kibiashara au unaweza kufuga kwa matumizi ya nyumbani. Mwitikio, watu wanaitikia. Sasa hivi watu wanafuga sana. Sasa hivi watu wanafuga, watu wameshahamasika wanafuga kwa sababu ishaonekana ni biashara nzuri, kwa sababu mahitaji ya samaki ni mkubwa. Sio Dodoma tu, katika kila sehemu, katika kila mkoa samaki wanahitajika. Lakini samaki wamepungua katika maziwa ya asili. Lakini hitaji imekuwa kubwa kwa sababu elimu ishatoka kwamba samaki ni chakula bora kuliko chakula chochote cha protini. Kwa sababu ina protini nzuri, alafu ni white meat. Kwa watu wengi wanakimbilia samaki baada ya kupata elimu ya samaki. Sasa unapataje samaki? Tukaona kwamba watu wafuge ili kuongeza samaki kwenye soko, au afuge nyumbani kwake ili kupunguza wanaoenda kununua sokoni. Ukifuga nyumbani unapunguza wanaoenda sokoni, kwa hiyo utakuwa unavuna pale nyumbani na lisha familia yako. Lakini ukifuga kibiashara utaongeza samaki kwenye soko. Kwa hiyo ukiongezeka na wale ikiungana na zile ambazo zinatoka kwenye maziwa yaliyobaki kidogo, angalau watu wanapata samaki za kutosha. Lakini tukasema kuna kipindi ambacho uvunaji wa samaki unakuwa mkubwa kwenye maziwa na kwenye ufugaji. Kipindi hicho utafanyaje? Samaki wanaharibika, kile tunaita post harvest loss. Kipindi cha mvua samaki wanavunika kidogo kwa wingi. Tukasema kama samaki wanavunika kwa wingi na wanahitajika na hawezi kafika wakiwa wabichi, tufanyeje?
Tuangalie jinsi ambao inaweza samaki hao wanaweza kufikia watu. Tukaja na jiko banifu ambayo ni kama oven, kwa sababu inabanika samaki vizuri, samaki anatoka na rangi nzuri, hawi na moshi kubwa, moshi nyingi, hawi na moshi nyingi, alafu anatoka na rangi yake ile ile, ambao ukimwangalia huyu samaki ambaye amebanikwa kwenye hili jiko banifu au unaweza kaita oven, huyu samaki anatoka na rangi safi, golden color. Na hata huku nyuma ukimwangalia huwezi ukajua kwamba huyu samaki amefanya nini, amebanikwa kwa moshi. Kwa hiyo huyu samaki anaweza kaliwa na mtu yote kwa sababu haina moshi ile mzito. Tunapunguza moshi mzito kwenye hili jiko kwa sababu hili jiko ina component zake. Ina component ya kwanza kabisa ni sehemu ya jiko, sehemu ya kuweka moto. Sehemu ya kuweka moto ndio hii hapa. Tumeweka sehemu ndogo ambayo inachukua, tunatumia sawdust ambayo ni maranda kubanikia samaki ili tuweze kuhifadhi mazingira yetu, kwa sababu mazingira yameshaonekana yameharibika sana, watu wamekata kuni sana. Kwa tufanye nini ili angalau kuhifadhi mazingira? Tukasema tuje na jiko ambayo inaweza kuchukua sehemu ndogo, lakini inatoa product ambayo ni nzuri, ambayo inaweza kaingia soko na watu wakaipenda. Kwa jiko linakuwa sehemu ndogo, unaweza kutumia sawdust au unaweza kutumia pumba za mchele, za mpunga zile ambazo zishakobolewa, ukatumia kubanikia samaki. Wakati unabanika samaki, tukaja ili kuzuia ule moshi mzito, kwa sababu tunataka tutumie light smoking, tukaja na hili bati. Hili bati linawekwa hapa. Hilo bati linakuwa zito, alafu linazuia moshi unaotoka kule chini, ule moshi mzito, ili tuweze kupita tu moshi mwepesi ule mweupe. Na wakati huo ina absorb joto, inatunza joto. Kwa joto jingi linakaa ndani ya jiko. Wakati huo huo tuna sehemu ambayo tumeweka udongo. Sehemu hili ni sehemu la udongo. Na udongo ukishapata joto na yenyewe inatunza joto. Kwa hiyo ukiweka samaki wako, ukishawaosha vizuri, ukawaweka humu, ukaweka humu hivi, ukawaweka humu hivi, unafunga sasa jiko lako ili joto lisipotee. Tunafunga jiko ili joto lisifanye nini? Lisipotee. Na unafunga kabisa, ukiweza unaweza kufunga na ndani na kifuli. Alafu huku nyuma ndio sehemu ambayo tunaweka maranda. Huku nyuma sehemu ya kuweka maranda. Na hapa pia kuna upenyo, nitakuwa ufunge ili joto lisifanye nini? Lisipotee. Kwa sababu tunataka tuhifadhi, tutumie kuni kidogo au sawdust kidogo, lakini tuhifadhi joto ili iweze kubanika samaki. Ukishafunga hivyo unafungua hapa juu. Hapa juu ukifungua inaruhusu moshi na unyevunyevu unaotoka kwenye samaki ili uweze kupoka, ili samaki waweze kukauka. Tumekuja na hii mbinu ili tuweze kupata samaki bora, kwa sababu samaki wanaobanikwa kwa hali ya kisasa, yani kwa hali ya kienyeji, wanakuwa weusi sana, ambao kwanza hata ukila unasikia kama ile moshi inakereketa. Sasa tukaona kwamba kwa nini watu wanashindwa kula samaki saa zingine iliyobanikwa? Kwa nini tutafute jinsi ambayo tunaweza kubanika samaki nzuri bora ambao inaweza kaliwa na mtu yeyote? Ndio tukaja na hili jiko. Lakini wakati huo tuangalie kwa nini watu wanatumia kuni nyingi sana katika kubanika samaki. Kwa sababu samaki ambao wanabanikwa kwenye hili jiko, unaweza ukabanika samaki 1000 kwa sawdust fungu kidogo sana, lakini kama unatumia kuni unaweza kutumia kuni kilo 100 kubanika hawa samaki. Kwa hiyo tukaona kwamba tutumie kuni kidogo tupate product nzuri ambayo inaweza kaingia sokoni ili kila mtu aweze kupata samaki wale. Lakini at the same time kuna muda ambao samaki wanavunwa kwa wingi, iwe baharini iwe ziwani, lakini wanaharibika kwa sababu hamna mbinu mbadala ambayo inaweza kutumika kuhifadhi wale samaki au kuwa process wale samaki ili waweze kufika sehemu ambayo hamna samaki. Ndio tukaamua kubuni hili jiko. Hili jiko inategemeana, unahitaji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kama unahitaji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, tunakutengenezea kadogo kama haka ambao gharama yake haizidi 200,000. Sasa kama unataka kwa biashara, tunaweza kukutengenezea mita 5 kwa mita 5 kubwa kabisa, ambao unabanika samaki wako ndani ya masaa mawili. Ndani ya masaa haya mawili mpaka matatu, inategemea na unene wa samaki. Samaki wameshakauka, unaingiza sokoni. Kwa samaki hata kama mvua inanyesha, tumeweka bati ambao unaweza kutumia all weather, iwe ni jua iwe ni mvua. Unaendelea kubanika samaki wako na unaingiza sokoni.
Kwa hiyo ndani ya masaa 3 umeshabanika samaki, umeshaingiza sokoni, umeshapata hela yako. Kwa hiyo hata ukiwa na mzigo kiasi gani unaweza kubanika mara 3 au mara 4. Ukawa mzigo wako umeisave na au ukatunza ukapeleka siku nyingine soko la mbali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.